Ukubwa na udogo wa nomino. Ukubwa na udogo wa nomino. Tutaanza kwa kuangazia ukubwa wa nomino. Ukubwa wa nomino. Nomino za Kiswahili kwa kawaida huwa katika hali ya wastani. Zinaweza kugeuzwa katika hali ya udogo au ukubwa ili kudhihirisha dhana mbalimbali. Ukubwa wa nomino huleta dhana zifuatazo. Dhana ya kwanza ni ukubwa wa umbo la nomino. Mifano: jitu lenyewe linatisha. Jitu lenyewe linatisha. Kwa hivyo kutokana na mfano huu jitu, tunaweza tukaona lile umbo. Kuna ile taswira ambayo inajichora akilini mwetu kwamba hili jitu si la kawaida, si mtu wa kawaida, bali lina umbo kubwa ajabu. Halafu mfano wa pili, jumba hili ni la nani? Jumba hili ni la nani? Mfano wa tatu, gombe hilo limechinjwa. Kwa hivyo si ng'ombe wa kawaida, bali ni gombe, ambapo tunaona ukubwa wa umbo la huyu ng'ombe tunayemzungumzia, ndiposa tukaliita gombe. Dhana ya pili ni uovu au ukatili wa anayetajwa. Uovu au ukatili wa anayetajwa. Mifano: jibaba hilo lina tabia za kutisha. Jibaba hilo lina tabia za kutisha. Kwa hivyo unapoona jina hili jibaba na unaona tabia zenyewe ni za kutisha. Kwa hivyo tunatumia kueleza ule uovu au ukatili, na ndiposa tukageuza nomino hii baba tukaiweka katika hali ya ukubwa ili kudhihirisha ule uovu au ukatili wake. Mfano wa pili, toto hili limeniibia kalamu. Kwa hivyo ubaya wa toto hili ni kwamba ni jizi la kalamu. Mfano wa tatu, vulana lenyewe ni jizi. Vulana lenyewe ni jizi. Dhana ya tatu ni dharau. Mifano: ninalichukia janadume hili sana. Ninalichukia janadume hili sana. Vulana hilo linaudhi sana. Vulana hilo linaudhi sana. Jalimu lile halijui kufunza. Jalimu lile halijui kufunza. Kwa hivyo kutokana na ile hali ya kutojua kufunza, kwa hivyo tunalidharau, na ndiposa tukageuza katika hali ya ukubwa, badala ya kuwa katika hali ya kawaida mwalimu, tukageuza ikawa ni jalimu. Jalimu lile halijui kufunza. Dhana ya nne na ya mwisho ni kusifu. Kusifu. Mifano: hili ni dume kweli kweli. Hili ni dume kweli kweli. Kwa hivyo tunamsifu yule mwanamume, na ndiposa tunageuza tukasema kwamba ni dume. Hili ni dume kweli kweli. Vulana hilo linacheza kandanda kweli kweli. Vulana hilo linacheza kandanda kweli kweli. Kwa hivyo si mvulana tu, bali sasa hivi tumemweka katika hali ya ukubwa, tukaliita vulana ili kulisifu kutokana na ule uhodari wake katika mchezo wa kandanda. Ndipo tunasema vulana hilo linacheza kandanda kweli kweli.
Zoezi. Zoezi. Taja na kutolea mifano dhana zozote nne zinazojitokeza wakati nomino zinapobadilishwa katika hali ya ukubwa. Taja na kutolea mifano dhana zozote nne zinazojitokeza wakati nomino zinapobadilishwa katika hali ya ukubwa.